Aidha zimetoka kwa Mungu, zimetoka kwa shetani, ama zimetoka kwa wanadamu. Haleluya. Basi kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Haleluya. Kwa sababu gani? Manabii wengi wametokea na ni wa uongo. Kwa hivyo hawa manabii ambao pia ni wa uongo lazima wako na roho ambao wanaitumia. Si hivi, kuna roho wanaitumia. Haleluya. Na akasema basi katika hili mwajua roho wa Mungu. Katika hili tujue roho wa Mungu. Asemaje? Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Haleluya. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo kaja katika mwili yatokana na Mungu. Na lazima ijue, je, huyu kabla kuja katika mwili alikuwa wapi? Ili anapokuja katika mwili kusiwe na shida wala shaka na matatizo. Haleluya. Sasa hii roho ambayo inamtambuliza Mungu kwamba kaja katika mwili ama Yesu Kristo kaja katika mwili, ni lazima itakupeleka kule kabla kuja katika mwili. Haleluya. Amen. Ikuonyeshe, je, alikuwa vipi? Haleluya. Yesu kaja katika mwili. Haleluya. Na vitabu vingine vinasema, nafikiri ni, I think it is First Timothy there. He says something there. First Timothy. Let's see. Niangalia hapo mahali tuchanganye pamoja. First Timothy chapter 3:16. Do you have it? Hapa nasema, jamani, ulimwenguni msiamini kila roho, kwa sababu wamekuja manabii wengi na uongo. Haleluya. Wamekuja wengi kupoteza watu. Kwa sababu wamekuja nini? Wamekuja na usemi fulani. Haleluya. Na katika usemi huu lazima tuuangalie. Je, katika kutamka, katika kusema, kwa sababu Yesu pia akasema mti hujulikana kwa matunda. Haleluya. Na akasema tena kinachotoka ndani ya mtu ndicho hufanya aidha uwe najisi ama la. Na kinachotoka ndani ndicho ambacho kimejaa ndani, ndicho ambacho kinatoka. Akasema basi mti hujulikana kwa matunda yake, na tunda la mti nafikiri hutokana ndani ya mti. Ili matunda yaweze kuonekana lazima yametokana ndani ya huo mti. Kama ni mchungwa ukatoa machungwa, mwembe ukatoa maembe. Haleluya. Kwa sababu umetokana na kilichokuwa ndani ya huo mti. Haleluya. Naye Yohana anasema basi tujihadhari katika nyakati hizi, kwa sababu kuna manabii wa uongo wako wengi, na wako na wao pia wanazungumza, na wao pia wana wafuasi, na wao pia kuna watu wanaowasikiliza. Haleluya. Naye anakuja sasa. Sisi tumepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu kwa sababu tumeamini na tumeamini ile kweli, na ile kweli Yesu Kristo ndiye kweli, na Yesu Kristo ndio hilo neno la Mungu. Haleluya. Lile neno la Mungu lililokuja kwetu sisi. Haleluya. Wiki tulisema kwamba mwanzo kulikuwa na neno, na kukawa neno, na hivi na hivi mpaka neno likafanyika mwili. Haleluya. Sasa Yesu Kristo yasemekana tumjue kwamba alikuja katika mwili, na kuja kwake katika mwili Kulikuwa na sababu maalum ya kufanya aje katika mwili. Yule aliyekuwa akizungumza, akinena na kuwe na kunakuwa, yule aliyekuwa katika uwezo na mamlaka yote, ilifika wakati katika mipango yake aje katika mwili. Haleluya. Kwa sababu huyu aliyekuwa anamtayarishia, aliyekuwa amempangia mambo mazuri, alikosa kumwamini Mungu akiwa katika mwili. Haleluya. Akiwa katika huu mwili ndio ulimfanya aache kumwamini Mungu vile amesema. Naye kwa sababu Mungu ni mzuri, ilimbidi aje tena katika mwili, azungumza akiwa katika mwili, ili huyu mwanadamu aliyeanguka katika mwili amwamini huyu Mungu akiwa ndani ya mwili, akitoa neno lake ili aweze kubadilika. Hallelujah. Yes, that same word was in the flesh. And that which was in the flesh, it was God himself. And it doesn't mean that when he was in the flesh, he became short. He could not be everywhere. No. At the same time he was in the flesh, he was also everywhere. Hallelujah. Wajua watu wanafikiri kwamba halipokuwa basi katika mwili, basi sehemu zingine halikuwa hayuko. Hapana. Vitabu vingine vyasema alikuwa seated in heaven, speaking here on earth, people hearing. Hallelujah. So God had a purpose why he should come in the flesh. Hallelujah. Sasa Yesu alipokuja katika mwili, tunajua alikuja katika mwili ili awe ile kondoo, ile sadaka iliyohitajika, ambao haina dhambi, haina mawaa, haina kasoro, ambao imekamilika, ili iweze kumkamilisha huyu ambao amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Sasa kaja katika mwili, na roho ambao haimtambui kwamba hakuja katika mwili, hiyo ni ya mpinga Kristo. Kwa sababu itamleta vipi? Unajua itamleta vipi? Haleluya. Unajua sitamleta kwamba ni mwana wa Maria. Sitamwanzia hapo. Itamwanzia katika genealogy ile ambayo iko kwenye kitabu. Kwa hivyo kuna wale wanamwanzia hapo na kuna wale Mungu anajua anawaanzia kule kabla chochote kuwepo. Before anything was there is where we start from eternity, where nothing was there, because he came from eternity to make things visible, to create. Hallelujah. Hapo ndio tunamwangalia. Ukimwangalia kutokana na mwana wa Maria, wewe yule roho ambao anakutumia lazima tumwangalie. Hallelujah. Kwa sababu kuna wale walimwangalia hivyo, tarajio lao likawa limepungua, wakasema auliwe. Kwa sababu alimtaka aje kiphysical, awapiganie kiphysical. Hallelujah. Wakasema afadhali tupe Barabas. Hallelujah. Basi Yesu Kristo kaja katika mwili ili atupatanishe tuliopotea tukiwa katika mwili. Hallelujah. Wewe wafikiri kwani Mungu hakujua kwamba mwili ni dhaifu? Eh? Si alijua? Na akaja kwenye huu mwili ambao yeye mwenyewe alikiri kwamba mwili ni dhaifu, lakini roho inapenda kutimiza mapenzi ya Mungu. Halo, unajua kwa sababu gani? Sikaja katika huu mwili ambao uko dhaifu, lakini mwili huu ulio dhaifu unahitaji nguvu ili ukamilishe penzi la Mungu. Haleluya. Unajua alikuja kama mfano bwana. Kwani mwasemaje? Si alikuja mfano ili sisi tulio katika mwili tujitambue, tumjue unaweza kusurvive vipi ukiwa katika mwili huu wa udhaifu. Haleluya.
Halo. Unaweza kutekeleza mapenzi ya Mungu vipi ukiwa katika huu mwili ambao ni wa udhaifu kweli? Halo? Kwa sababu mwili unapenda mambo yake. Si ni kweli? Kwani Adamu na Eve, kwani ilikuwaje? Si ilikuwa wale? Si kwa sababu ya mwili? Ama mwasemaje? Si hata mwenyewe Hawa pia alikiri akasema kweli matunda haya ni mazuri na yanapendeza. Si aliona katika mwili? Wafikiri alikuwa katika roho, katika mwili. Haleluya. Naye Mungu akajua huyu mwanadamu, wacha nimfundishe akiwa katika huu mwili, nami nidhihirishe kweli mwili ni dhaifu, hauwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini kile kitu ambacho kinaweza kuuwezesha mwili ni ile roho iliyoko ndani ya mwili. Hallelujah. It's the spirit which can subject the body to where it is supposed to go. Si alisema mwili ni dhaifu, lakini roho inapenda. Je, mwili licha ya kuwa dhaifu ulifanya roho ishindwe kutimiliza kweli? Sasa kipi chenye nguvu? Mwili ama ni roho? Ni roho. Basi wacha roho ya mwanadamu iingiwe na roho wa Mungu. Haleluya. Unajua ndio maana Biblia ni rahisi. Ndiye akasema basi wana wa Mungu wanaongozwa na roho wa Mungu. Hawaongozwi na mwili tena, kwa sababu mwili umekufa, hauna nguvu ndani yao, bali roho ndiye atiaye uzima, anayefanya mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa. Haleluya. Naye hapo ikasema basi, nafikiri mmeipata First Timothy 3:16. Inasema hivi without controversy, ama kwa Kiswahili, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Timotheo apewa habari hizi. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Hello. Siona alisema, si aliandika waraka akasema, roho inayokiri kwamba Yesu Kristo kaja katika mwili yatokana na Mungu. Na hapa Timotheo amesema ya kwamba siri kuu sana ya utauwa. Haleluya. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Haleluya. Alikuja katika mwili. Alipodhihirishwa katika mwili akajulikana kuwa na haki. Haleluya. Kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo, Musa alikuja na sheria, Yesu kaja na neema na haki. Haleluya. Sasa alidhihirishwa katika mwili. Yes, kaja katika mwili. Na akiwa katika mwili, nasema siri kuu ya utauwa ni huyu. Akajulikana kuwa na haki katika roho. Kwa sababu hiyo roho aliyokuwa nayo ambao ni Mungu ndani yake ndiye ilitimiza hiyo haki ya Mungu iliyokuwa anatakikana aifanye akiwa katika mwili. Haleluya. Si alitimiza. Ndipo alipoenda pale msalabani akasema,